Naam, kutoka kwenye dawati la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV tuna habari ambayo inatuambia CAF yaipa mchongo Simba. Ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limezibeba Simba na timu nyingine zitakazoshiriki mashindano ya kimataifa msimu huu baada ya kutoa ruhusa ya kusajili idadi kubwa ya wachezaji tofauti na hapo mwanzoni. Hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Ni kwamba katika barua iliyoandikwa na CAF kwenda kwa nchi wanachama wake, hakutokuwa na ukomo wa idadi ya wachezaji wa kuitumikia timu ya taifa, wakati kwa ngazi ya klabu idadi imeongezwa kutoka 30 hadi 40 ikiwa ni ongezeko la wachezaji 10. Nukuri kwamba kamati ya dharura ya CAF imeamua kuruhusu timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kuwa na idadi ya kutosha ya wachezaji kushiriki katika mechi na limeamua kutumia pendekezo la kamati ya maandalizi ya AFCON kwa maamuzi yafuatayo. Kwa mashindano ambayo kanuni imeweka ukomo wa idadi ya wachezaji kama vile yale ya klabu na ya kuwania kombe, kuongeza idadi ya wachezaji 10. Kwa mfano, kama kanuni imeweka ukomo wa idadi kuwa na wachezaji 30, namba itakayoongezeka kufikia 40. Kwa mashindano ambayo yanaruhusu kufanya marekebisho ya idadi kutoka mechi moja hadi nyingine, kama vile yale ya kufuzu chama kinaweza kusafirisha bila kikomo idadi ya wachezaji ambayo itaruhusu kuziba nafasi za wale watakaobainika kuwa na virusi vya korona, ilisema taarifa hiyo ya CAF. Kutokana na amri hiyo ya CAF, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars itakuwa na uhakika wa kutumia idadi kubwa ya wachezaji katika mashindano ya kufuzu, lakini kwa Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika itakuwa na fursa ya kuwa na wachezaji 40 badala ya 30 kama ilivyokuwa mwanzo. Mwongozo huo utazinufaisha pia klabu za Namungo FC, KVZ na Mlandege ambazo nazo zinashiriki katika mashindano ya klabu msimu huu. Bwana, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine na pia niseme kwa heri na nikutakie pia siku njema.